Lako litukuzwe, neno lako likapata nafasi katika mioyo yetu. Tutakase kila mmoja wetu, mioyo yetu na pia miili yetu, ili tukaweza kukufanyia kazi ambayo uliyotupa hapa duniani. Bariki kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba haya na kuamini. Kuna maji nilikuwa nimeitisha na jug, I think mwenye nilikuwa nimeambia aniletee maji amesahau. Angalia maji na jug. Halafu nani ananisomea Biblia? Wale ambao wananisomea Biblia ya Kikuyu na ya Kikale na ya Kiswahili muwe tayari. Nataka tuanze na kitabu cha Isaiah 55 verse 2. Isaiah 55 verse 2. Haya, mwenye nasoma Kikuyu, uko tayari wa Kikuyu? Haya, tuanze na Kiswahili, tuanze na Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili.
55:2 nasema, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Aha. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu si chakula,
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Endelea.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Kikuyu soma.
Ĩrauga atĩrĩrĩ,
Yes.
Atĩrĩrĩ, mũhũthagĩra mbeca cianyu na indo itangĩmũhũnia nĩkĩ?
Aha.
Mũhũthagĩra mĩcara yanyu na mũgatigwo mũtaiganĩtie nĩkĩ?
Aha.
Ũmĩrĩriai na mwĩke ũrĩa nguuga, nĩmũrĩrĩaga irio iria njega mũno.
Yes. Japokuwa sijui hiyo Kikuyu yako sio ile ya Biblia najua. Itabidi utafute ile Biblia ya Kikuyu, ile Kikuyu ile ile najua. Kwa sababu kuna maneno mengine haijaweza kuingiana vizuri. Haya, wacha tusikie kwa Kikale. Mimi najua hata Kikale, sasa nimekaa hapa mimi ni Mkale pia. Nani anatusomea?
Nasema, amune sioboisien fedha en tuguk chemo amitwogik ak boisieng'wong akobo tuguk chemokibiyonyi?
Yes.
Owekchon it mising sioam chemiach ak koboiboitu sobonwekwok en cheakwoen.
Haya, hiyo nasikia kama imesema vile tumesoma. Lakini Biblia inauliza swali. Kwa nini utoe fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yako kwa kitu kisichoshibisha? Mbingu inakuuliza ile pesa kidogo unapata baada ya mwezi, I mean mwisho wa mwezi, ile pesa kidogo unapata wakati umeenda kibarua, na unajua siku hizi kupata hiyo pesa hata wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini Mungu anakuuliza hiyo pesa hiyo hiyo unapata kwa ugumu, kwa nini utoe kwa kitu kisichoshibisha na kwa kitu ambacho si chakula? Ni swali mbingu inakuuliza. Haya, hii ni nini? Ni chupa ya nini? Mnaona hiyo lebo? Haisomeki? Haya, acha niwaonyeshe. Haya, hii ni chupa ya juice. Actually, nilisahau kununua hiyo juice exactly. I think kwa sababu ya harakati za kukuja hapa na zile vitu nilikuwa nabeba nikasahau. Hii ni nini? Energy. So ukikunywa Mmetulia? Sasa na mketi, hakuna no moving, hakuna kutembea tena. Sasa ni wakati wa kusikiza, mtulie. Haya, tumesema hii ni energy. Hii energy ni nini? Wewe wakati unapokunywa unakunywa ukisema ni nini? Haya, sikiza, sikiza. Haya, sikiza, nakusomea. Sikiza, imeandikwa hivi: do not drink more than 500 ml, that is two bottles, more than 500 ml per day. Hiyo ni kusema nini? Eh? Moja inatosha. Haya, good. Sikiza. Not suitable for persons sensitive to caffeine and not suitable for children. Hiyo ni kusema nini? Not suitable for pregnant and breastfeeding women. Hiyo ni kusema nini? Na haya, sikiza. Avoid drinking before sleeping. Eh? Usikunywe ukienda, kwa sababu ukikunywa ukienda kulala, unaweza lala ulale kulala. Yes, ndio hiyo. Sasa ni wangapi wanakunywa tena mikono juu? Unajua kuna kitu moja hamjui, na ndio nataka kufundisha leo. Kuna kitu moja hamjui. Haya, nataka nitengeneze kitu hapa mbio, na utanisaidia na bucket ambayo naweza weka uchafu. Haya, hii ni energy ingine, type ingine. Sikiza vile imeandikwa. Imeandikwa inaitwa tena, wanaipatia majina. Hii inaitwa, okay, hii wameiandika tu energy drink. Hii inaandikwa Predator. Ni energy drink inaitwa Predator, na wanakuandikia vizuri sana. Sasa usikie watu wenye walienda shule na venye tunaringa tumesoma. Sikia. Predator, predators live by instinct. You live by it. Mnajua instinct ni nini? Eh? Yes, you live by instinct and conquer with courage. And then wanakwambia unchain your animal spirit. Unchain your animal spirit. Animal spirit ni gani? Sasa nataka niulize swali. Wakati umesikia wanakwambia mama mjamzito asikunywe, mama ambaye ananyonyesha asikunywe, watoto wasikunywe, alafu usikunywe baada ya kwenda, before kwenda kufanya nini? Kulala. Sasa hiyo inakwambia ni nini? So hii ni nini? Ni sumu. Huwa mnanunua pesa ngapi? 60. Hao wenye walikuwa wameinua mikono, kila mtu 60 60, mwekelee hapa. Ona, kuna kamchezo fulani huwa tunacheza, tunajichezea tukifikiria ni kamchezo kazuri sana. Haya, nataka nitengeneze kitu hapa mbio mbio.
Nimeweka nyingi ya kupita kiasi, lakini sawa. Haya, huyu ni mtoto wa mam na dadi. Mam na dadi analilia soda na juice. Anataka juice ya mango na pineapple na orange. Nataka wazazi wawili tu au watatu au wanne, wa kiume wawili na akina mama wawili wakuje hapa. Wazazi. Nataka unuse. Nusa hiyo. Nusa. Inanuka kitu familia. Haya, asante, keti. Keti ketini. Haya. Mko wapi? Haya, nusa hii. Nusa tu, nusa. Inanuka kitu familia. Unanusa kitu unajua. Haya. Inanuka nini? Inanukia nini? Umesikia ikinukia ni kama nini? Au nini? Aterere. Ah, umesikia ikinuka kama nini? Inanuka kama nini? Kama maembe. Haya, umesikia ikinuka kama nini? Kama soda. Inanuka kama juice zenye mnanunua zinaitwa afya juice, sijui. Ah, Minute Maid. Good. Inanuka exactly hivyo. Na wakati unapokunywa ile juice, unaambiwa ni maembe na machungwa, sijui na matunda gani, hiyo ndio iko huku. Kwani mimi najua machungwa na maembe iko na season. Kwani hii haiko season? Inakuwa throughout the year 24/7. Eh? Wale wanakunywa juice za duka, sikiza tena, wamama na watoto, kwa sababu nyinyi, ikiwa kuna watu hii dunia sana sana nahurumia wazee sana wakati mwingine unajaribu kuambia watoto na mama bosi kunywa hizi vitu hii, unakuta wakuwa na kuna pahali nilienda kutibu mtoto alikuwa na kifafa, msichana mkubwa alikuwa I think class 8. Sasa nikaenda nikauliza wazazi wake, kwani huyu mtoto huwa mnampatia sweets? Baba yake akaniambia wewe, baba anakula sweets, anakula sweets. Nikamwambia hizo sweets unajua zinakuwa na dawa za kulevya, sweets zingine ziko na dawa za kulevya. Hawajui. Nikamwambia sasa huyu msichana wenu akianza kuvuta bangi hivi karibuni, msijaribu usiulize alitoa bangi wapi. Nyinyi ndio mlianza kumpatia. Sasa ikafika siku ya kliniki. Ikiwa nilikuwa nasema naweza wainua juu niwagongeshe chini. Wanaenda kliniki hospitali na huyo mama wa msichana ananunulia hizo sweets, wanakuja wakilamba wote. Nilikuwa nasikia kama naweza wa pa pa pu. Nikukasirika kwa sababu unafanya kazi gani? Wewe mama, hii ni nini unapatia watoto wako? Hii hujui tofauti ya maembe na hii, hujui tofauti ya machungwa na hii. Lakini sitawalaumu sana, wacha nisipige kelele sana. Sitawalaumu sana, naelewa ni vile dunia inatupeleka, inatudanganya. Haya, wacha nitengeneshe ingine hapa. Muwe makini sana. Hii muwe makini sana. Haya, hii ni vinegar. Mnajua vinegar? Mshawahi tumia pahali? Eh? Mmetumia? Wacha niwaonyeshe pahali Nisaidie na kijiko. Oi, inakusumbua. Pole. Kuna siku a young couple walikuja wakaniambia tangu tuoane tuko na miaka miwili mitatu kabla hatujapata mtoto, na tunashindwa shida ni nini. Nikauliza msichana, nilikuwa najua kumwangalia hivyo, nilikuwa najua hawa hii ni kali. Nikawauliza, kwani mnakulanga chewing gum? Msichana nikamuuliza, wewe hujui chewing gum ni ya kufanya na anazichew. Mkiona wasichana wenu vile wanachew, mkiwapatia pesa ya nini, ya pocket money. Kwa hizi barabara tena wanaingia kwa zile magari zinapiga muziki tu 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 tu. Sasa wanakula chewing gum na wanakunywa energy drink. Wao wamesoma, sio kama nyinyi. Unajua nyinyi hamkusoma wao ndio. Wakati mwingine naona wasichana watoto wa high school vile wanabehave ni kama ni wao tu wameenda high school, hakuna mwingine, ni wao wa kwanza na wa mwisho. Ni wao wanajua kualiko, mnawaambia nini? Haya, hii inaitwa tomato red, inaitwa tomato. Haya, nitaweka kidogo tu. Siweki the exact ratio, this is just for learning. So hii inaitwa xanthan gum, inaitwa gum, but it is in powder form. Are we together? Kwa hivyo ni gum, umesikia? Ni gum but in powder form. Nataka muangalie hapa. Nataka kuona mtu akilala. Let me use this. Haya, who can make an intelligent guess? Hii ni nini? Tomato sauce. Kumbe hata mnaijua. Ni wangapi wanatumia tomato sauce? Mikono juu na usidanganye. Na kuona tu. Haya. Hata kama mnatumia tomato sauce. Watu wa chips. Haya, hebu uniambie hii kama inatiririka kama yenye iko kwa nyumba yangu. Niambie kama inatiririka kama yenyewe unakulanga au kama iko kwa hao. Haya, niambie kama inatiririka hivi, inatiririka hivi, si inatiririka hivi, na naweka hivi. Umeona nyanya zenye nakula? Si unaona hiyo ni nyanya? Umeona nimeweka nyanya ngapi hapa? Nimeweka nyanya ngapi? Haya, Exodus. Tusome Exodus chapter 1 from verse 7 to 10. Exodus chapter 1 from verse 7 to 10.
Kitabu cha Kutoka 1:7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi.
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka na nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Akiendelea,
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri,
akawekwa mfalme mpya kutawala Misri
asiyemjua Yusufu.
asiyemjua Yusufu.
Wake, angalieni,
Sikiza, mfalme akaambia watu wake, mfalme wa Misri Farao akaambia watu wake, angalieni
watu na wana wa Israeli ni wengi tena sana,
hawa Waadventista wengi wamekuwa wengi sana,
wana nguvu kuliko sisi.
wanaweza kuwa na wako na nguvu kuliko sisi.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya, fikisha pale. Haya, na tuwatendee kwa akili. Endelea.
wasije wakaongezeka.
Wasije wakaongezeka.
Na tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Aha, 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 aha. Fikisha pale. Kwa hivyo Farao anaambia watu wake, watu hawa tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka zaidi ya hapo. Kwa hivyo tutakuwa tuwatendee kwa akili, tuwaambie hii ni nyanya, na huwezi kula waru bila nyanya. Na wewe umesoma, uko na degree sijui ngapi, hata kama uko na masters. Ukiona kina mama wakiwa kwa supermarket wakinunua hizi vitu, tena wamevalia zile viatu ya mkanya. Unajua ile viatu ukitembea supermarket inaweza wakiwa wamevuta ile nini ya supermarket, eh? Na hiyo mkono ingine wameshika funguo ya gari ya Mercedes. Wewe yeye sio wa klasi yako wa kukula managu, anakula managu kwa nini? Yeye amesoma. Yeye amesoma. Na ukiona kwa ile basket ya supermarket ni nini wanajaza hapo? Tunashangaa. Mimi huwa naenda tu naangalia nasema woi woi, hawa hawa. Kuna mtoto aliniuliza swali. Kabla nikuje kwa swali, nikuje hapa. Hii ni nini watoto? Clips. Hapana, hii sio clips. Haya, wacha nitoe. Wacha nifungue tuone. Hii. Hamjai kuona kitu kama hii? Si mnakulanga happy birthday. Si mnakulanga happy birthday. Na dadi anakununulia. Na si dadi anakununuliaga na mama. Na tena unalipia. Haya, nyinyi wazazi kwa sababu nyinyi mnanunua hii vitu. Hii ni nini? Wazazi ndio nauliza. Watoto wako innocent. Wewe kazi yao ya watoto ni kulia, wewe unanunua. Hii ni nini? Wao. Hiyo wao ni nini? Hii? Hadi clips. Haya, nataka uangalie. Nataka uangalie vizuri. Mmoja akija hapa kidogo anisaidie. Nataka hii wao uangalie vizuri. Haya, nishikie mic. Haya, tuna assume huyu ni mtoto wako ambaye analia, daddy, mom, ninunulie tamtam. Haya, mami na daddy kwa sababu ni anapenda mtoto wake anamnunulia tamtam. Mtoto anaanza kuchew. Anaanza kuchew tamtam. Najua watoto wa siku hizi wanaita mom na daddy. Mom, daddy, ukule hii na uache kulia. Si ndio? Mom, usikule, amini usilie. Daddy, si nimekununulia tamu. Kwa nini unalia? Kula. Maliza hiyo yote. Niko na pesa nitakununulia ingine. Mom, kula tamtam. Kula kabisa.
Mom, wacha kulia. Daddy, unajua wewe ni mzuri. Daddy, wewe ni mzuri. Nimekununulia tamtam. Unaona hii tamtam? Wazazi mnaona tamtam? Hii tamtam, hii tamtam. Hii ni nini? Ni gamu. Hii tamtam ya mom na daddy. Tam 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 tam. Tam tam. Hii zimejaa kwa watu hata kwenu, kwa sababu hata nyinyi najua huwa mnakula kamoja tuwili mkijisemesha ni za watoto. Zimejaa kwa matumbo ya watoto wenu au ya marafiki zenu pia. Unaona tam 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 tam. Sasa ona hii ikienda kwa colon ya mtoto, anakwambia wewe mam, ukipika uji au matoke hiyo marigo, anakwambia wewe kula, mimi nishashiba. Appetite hakuna tena, ana kwa kuweka tena, hata hakuna chakula itadigestiwa wapi, na imefunga matumbo, imefungwa, imekuwa smeared na hii tam tam tam. Haya, sasa kibarua sio kula, kibarua ni kutoka. Nimwagilie hii mchanga. Haya. Sasa kuitoa hapa kwa mikono, unless utumie hii mchanga, haiwezi toka kwa urahisi. Mwagilie maji sasa. Nimwagilie mchanga kidogo, mchanga tena. Sasa hii haya. Kwenda uone. Wasikule. Haya. Haya, mumeona tamtam. Okay. Sasa wacha tusome, wataona hata nini ili kwanza tu concentrate. Tafadhali sawa. Enda na hiyo wenye wako karibu waone. Haya. Sikiza. Kuna mtoto aliniuliza pahali nilikuwa Naivasha, some years back. Akaniuliza swali, tulikuwa kwa darasa kama hii. Akaniuliza, wenye wanatengeneza hizo vitu huwa wanapatia watoto wao. Huyo ni mtoto aliuliza tukiwa nilikuwa kanisani, japokuwa ilikuwa DC. Wenye wanatengeneza hizo vitu huwa wanapatia watoto wao. Sasa swali kwenu, wenye wanatengeneza hizi vitu huwa wanapatia watoto wao? Eh? Hamjajibu swali. Wenye wanatengeneza hizi vitu huwa wanapatia watoto wao? Hawawezi. Haya, sikiza, soma kitabu cha Proverbs 30 verse 14. Proverbs 30 verse 14.
Biblia inasema Methali 30:14, kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga.
Aha. Kuna kizazi cha watu ambao
Vigego vyao ni kama visu,
Na vigego vyao ni kama visu,
ili kuwala maskini waondolewe katika nchi
ili kuwala maskini waondolewe katika nchi,
na wahitaji katika wanadamu.
na wahitaji waondolewe wasikae katikati ya wanadamu. Wacha tusome kwa lugha yetu ya Kikale. Ya Kikale inaingia vizuri.
Inasema miten ibinda cheu kelekwak rotokab chok ak kou kelekwak chebo kipkelmet rotonik, sikoame kibananok kokeskei en ng'weny ak kokes chematinye kiy en biik.
Aha. Haya. Kwa hiyo kuna watu hapa duniani haja yao ni kuondoa maskini na wale wahitaji. Nyinyi kazi yenu mnasumbua serikali, na ndio sababu hiyo mashamba inafaa ichukuliwe. Mnaona? So these things haziko hapa kukupatia afya. Jambo la kushangaza, ukitembea katika kila hospitali, kwa sababu that one nimeobserve kila hospitali, sijui kama za hapa ni hivyo. Ukienda kwa hospitali za hii dunia za Kenya, in quotes, hospitali iko na kantini, na hiyo kantini zile vitu wanauza ni hizi, lakini matunda na mboga zinauzwa na wamama huko nje, na wakitaka wanaweza itiwa kanjo wachapo aondolewe, nasumbua serikali kuja kuharibu biashara ya wenyewe. Matunda haiwezi uzwa ndani ya hospitali, nje. Sijui kama hapa ni tofauti na kwetu. Ushaiona hiyo? Eh? Mimi kwetu hiyo nimeobserve. Ukienda kama Kenya wamejengewa hospitali tena maridadi ya ghorofa, wanaenda juu kwa nini? Kwa lift. Matunda haiuzwi ndani, ni nje, huko nje, na ni kina mama wanauza matunda na mboga huko, lakini hizi vitu ziko kwa kantini ya hospitali. Ushajiuliza kwa nini? Sasa swali, ikiwa hii vitu iko ndani ya kantini ya hospitali na wewe umeendea dawa huko, unasaidiana aje? Hey, you will remain to be their customer forever. Wakorintho wa pili 16, I mean, wa pili 6 mstari wa 16 17. 6 mstari wa 16 na 17.
Wakorintho wa pili 6:16 inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Aha. Haya, sikiza. Sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Eh? Eh? Ni mfano, hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Ni mfano wa kitu ambacho ni halisi. Swali, hii ni orange. Wameandika ni orange, lakini hii ni machungwa. Okay? Kwa hivyo hii ni nini? Ni mfano. Kwa hivyo Biblia inauliza kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini? Na sanamu. Endelea.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Aha. Aha. Mhm.
Kwa hivyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Mhm. Aha. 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 7, the same 7:1 hapo, the same Corinthians chapter 7 verse 1.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
fikisha pale. Unajua kuna watu wanasema hiyo, watu wa juisi ndio wanasema hiyo. Afya haipeleki watu mbinguni. Kuna watu wanasema afya haipeleki watu wapi? Lakini Biblia inasema tujitakase nafsi zetu nini na nini? Hebu rudia tena.
Uchafu wote wa mwili
Na uchafu wote wa mwili na roho.
na roho,
Endelea, umemaliza?
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Aha. Aha. Imeisha.
Wa kwanza imeisha.
Ah, sawa. Kwa hivyo katika kumcha Mungu lazima tutakase nafsi zetu kutoka na uchafu wote wa roho na wa mwili. Swali, hii inachafua mwili au inaosha mwili? Inachafua. Haya, 1 Corinthians 6 verse 19. 1 Corinthians 6 verse 19. 6 verse 19.
6:19. Hawa hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Aha. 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 Aha.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Aha. Haya, sikiza. Wakati unatumia hii yote iko hapa, unatukuza Mungu. Eh? Na zingine nyingi, sio hizi pekee, ziko nyingi. Kwa hiyo wakati watoto wako wanalilia hii tamtam na sweets, ni jukumu yako wewe mzazi kueleza mtoto ya kwamba Mungu mmoja ambaye tunayeabudu ametuagiza tutunze miili yetu. Kuna vitu ambavyo hatufai kula na kunywa, kwa sababu tukiweka hizo vitu kwa mwili itachafuka na hatutaweza kumwabudu Mungu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo nyinyi mama na dadi, nyinyi ambao mnaitwangwa mama na dadi, msikie hiyo. Lakini kuna shida ingine. Soma katika Judges chapter 13. Judges 13 verse 3 and then verse 7.
Waamuzi 13:7. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba,
Aha. Aha, huyo ni mke wa Manoa, aliambiwa na malaika. Aha.
nawe utazaa mtoto mwanamume.
Aha.
Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Aha. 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 Haya, fikisha pale. Kwa hivyo malaika aliambia mke wa Manoa, usitumie kileo na chochote kilicho najisi, kwa kizungu eat not any unclean thing. Sikiza, kuna wazazi hapa wako na watoto wadogo. Wakati huyo mtoto anapogonjeka homa au amepatwa na shida ingine yoyote ya kiafya, ujue, nataka nikufundishe, si mtoto mgonjwa, ni wewe mama. Wale mama ambao wananyonyesha na wale ambao pia wanatarajia. Ikiwa malaika wa Mungu alikuja kwa mke wa Manoa akamwambia pombe na chochote kilicho najisi usifanye nini? Usikule, kwa sababu yule mtoto umebeba ni nani? Ni nani wa nani? Verse 7 inasema tangu
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
aha, aha,
Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
aha, aha, aha. Ah, basi tangu tumboni hadi siku ya kufa kwake. Kwa hivyo huyo mtoto hafai kutumia. Wewe mama, usitumie kitu ambacho kitachafua mwili wako. Haya, nataka muangalie ni tomato sauce, njia nyingine ya kutengeneza tomato sauce. Haya, wacha ni explain. Sasa wanachukua cocaine, urine na damu. Cocaine, urine na damu. Sasa unajua cocaine ni nini? Eh? Haya, ni dawa ya kulevya. Hiyo dawa wanachanganya na damu ya wanyama na ya urine, hata tena wanaweza weka hata ya wanadamu hapo. Na hiyo ni kampuni kubwa sana Wanaichanganya, wanaichanganya inakuwa tomato sauce inaitwa ketchup. Mshaiona tomato sauce inaitwa ketchup? Eh? Mshaiona hiyo? Eh. Sasa wakati unapokula ni damu, na wanasema inaweza kuwa damu ya mnyama yeyote, hata binadamu, na wanaweka urine na wanaweka cocaine. So kuna ile ratio wanaweka, inatengeneza tomato sauce unakula.